I love you, King of all glory. I love you, Jehovah. I love you, King of all glory. Sijasikia sauti yako mbele za Bwana. Sijasikia sauti yako mbele za Mungu aliye hai. Father, we thank you today. Father, we love you. Father, we glorify your name. Today, it is not by mighty Father, not by power, but it's by the Spirit of the living God. I thank you, Jesus. Nakupenda Bwana, nakutukuza mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi, mtakatifu wa Israeli. Hapana mwingine kama wewe Jehova. Ninakubariki mfalme, ninakutukuza El Shaddai. I bless your holy name. Ni nani kama wewe Mungu wa Israeli? Ni nani kama wewe Bwana wa majeshi? Ninakubariki mfalme wa falme, ninakuinua Mungu mwenye enzi. Hebu mwambie Roho Mtakatifu, sema na maisha yangu, sema na kanisa lako, sema na nyumba yangu, sema na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninapoiweka wakfu kongamano hili, semina hii naiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya Mungu wa majeshi, naiweka wakfu kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la Kristo, naiweka wakfu semina hii katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Mungu mwenye enzi, maana unastahili na hapana Mungu kama wewe. Asante kwa damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema, damu yenye uweza na damu yenye nguvu. Ninakubariki Jehova, ninakutukuza Mungu wa majeshi na mfalme wa wafalme, kwa kila jambo ambalo utalifanya katika kongamano hili. Asante kwa sababu mbingu zimefunguka na mapenzi yako yanaenda kutimia. Ninakubariki mfalme, ninakutukuza maana unastahili. Asante kwa sababu unatawala. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Mshangilie Bwana na upate muda wa kukaa na uanze kusikiliza haya ambayo Bwana anasema kwa ajili ya kanisa lake hapa tulipo Njombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tumezungumza na mtumishi wa Mungu Pastor Notfrey, nilikuwa siku hiyo naenda mkesha. Unasikiliza vizuri sana. Nilikuwa naenda mkesha wa maombi. Mimi nashinda hekaluni usiku na mchana nikimuomba Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu Tanzania. Kwa hivyo nilikuwa naelekea kwenye maombi wakati tunazungumza naye kwa habari ya kuja hapa Njombe. Na wakati ninaelekea, tukamaliza mazungumzo, mimi nikaenda ndani ya nyumba ya ibada nikaanza kuomba, lakini wakati naendelea nikawa nimehamishwa. Nikisema kuhamishwa utaniuliza kwenda wapi? Nami nitakujibu kwenda rohoni. Haleluya. Nami nitakujibu kwenda rohoni. Nikahamishwa tu ghafla, na kwenye kompyuta yangu kuna masomo mengi sana ya kiroho. Nimefundisha masomo maelfu na maelfu na nimeyachapa, nimeweka kwenye kompyuta. Kwa hivyo Mungu akanihamisha, akanipeleka kwenye kompyuta yangu mwenyewe katika roho, akaniambia utakapoenda Njombe nenda ukaseme na watu wangu kuhusu nguvu ya ulimi. Jesus, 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 Jesus. Hawajasikia bado. Ukisikia amen unajua hawakusikia. Haleluya. Akaniambia ukienda kwa watu wangu, sio wa shetani, watu wangu Njombe, EAGT, utawaambia maneno haya. Somo litakuwa nguvu ya ulimi au nguvu ya kinywa. Oh Jesus, Jesus. Utakayoyasikia ndiyo Bwana anayasema kwa habari ya watu wa Mungu. Na nitakushauri umwambie mtu aliyebaki nyumbani ni kosa kubwa. Ahakikishe kesho amejihudhurisha mahali hapa. Kwa sababu mambo haya yanayozungumza ni kwa wakati uliopo na huenda yasizungumzwe tena kwa namna hiyo. Tuelewane vizuri, kwa sababu kila kitu watu wamezoea kitarudiwa, kitasemwa tena. Lakini nikwambie, tunaishi nyakati za mwisho, tena upeo wa nyakati hizo za mwisho. Na anachokifanya Mungu sasa, anawadhihirisha watoto wake wa kiume na wa kike. Unisikize vizuri sana. Nyakati hizi pia Mungu anadhihirisha watumishi wake wa kweli Na kudhihirisha pia watumishi wasio wa kweli. Hamjasema amen, maana hapa sasa moto umeanza kuwaka. Wakati huu tunaoishi, Mungu anadhihirisha uungu wa kweli na maigizo. Anadhihirisha vyote kwa wakati huu tulionao, kwamba hapa ni kweli na hapa ni maigizo. Kwa hivyo nasema umwambie mtu aliyekaa nyumbani kesho asikose. Nataka niweke msingi mkubwa sana kwa habari ya kongamano hili, nguvu ya ulimi au nguvu ya kinywa. Na nitaanza kwa maelezo alafu nitasoma maandiko ili kuweka msingi huu vizuri. Uelewe kwamba kama unaandika, mamlaka, nguvu na uweza wa Mungu. Mamlaka, nguvu na uweza wa Mungu Jehova hudhihirika kupitia kinywa cha mtu. Yes, yes, tumeanza vizuri, tumeanza vizuri. Mamlaka, uweza wa Mungu, nguvu za Mungu, vitu hivyo vitatu hudhihirika kupitia kinywa cha mtu au ulimi wa mtu.
Amen.
Kuna watu hawajanielewa kufika hapo. Nitakusomea maandiko muda sio mrefu. Kwa lugha rahisi, Mungu alimuumba mwanadamu akaweka viungo vingi sana. Nafikiri unajua viungo vya mwili kuanzia nywele mpaka miguu, unajua kila kiungo cha mwili.
Amen.
Lakini alipotaka kuweka kitu kinaitwa mamlaka, uweza na nguvu zake za utendaji kazi, alichagua kiungo kimoja tu, kinywa cha mwanadamu. Akasema mamlaka yangu yote nitayaweka ndani ya kinywa chako. Jesus, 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 Jesus. Na kwa hivyo mguu una kazi yake sawa, mikono ina kazi yake sawa, lakini katika mfumo wa kiroho wa Mungu, mfumo wa kanisa, mfumo wa huduma, mfumo wa ndoa, mfumo wa ujana, kila kitu aliweka mamlaka yake yote ya kimungu kupitia kinywa cha mwanadamu. Kwa lugha rahisi, ukishindwa kutumia kinywa chako, umeshindwa kiroho, umeshindwa kiimani, umeshindwa kwenye huduma, ndoa umeshindwa, ujana umeshindikana, na hatimaye ni jehanamu ya moto wa milele, kwa sababu ulishindwa kutumia kinywa chako ukiwa katika maisha haya. Jesus, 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 Jesus. Nitakufundisha kitu hapa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Naweka tu msingi, alafu tutaendelea. Na kwa sababu naona siku zinaweza zikatosha na zikipungua, Bwana ajua mwenyewe. Namna nitaeleza kwa kina kwa habari ya kinywa na ulimi wa wanadamu, na namna gani ambavyo unaweza ukautumia vizuri au vibaya. Matokeo yake lazima uyaone. Haleluya. Haleluya. Hebu nisome Ufunuo 12 mstari wa 11. Na nitaomba nisome kuanzia mstari wa 8 kidogo, alafu nitamalizia mstari wa 11, ndio lengo langu siku ya leo. Sura ya 12, nianzie mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 11, alafu mstari wa 11 ndio msingi wenyewe. Anasema, then war broke out in heaven, kukatokea vita mbinguni. Na mnajua kulikuwa na vita kati ya malaika wa nuru na shetani, sawa sawa. Kuna kundi ambalo shetani alilimega ndani ya ufalme wa Mungu, akataka naye awe Mungu. Unisikize vizuri, akataka naye aabudiwe, akataka naye asujudiwe kama Mungu, akataka naye ainuliwe, wakati kuna mmoja tu wa kuinuliwa. Basi Mungu alipoona hiki kizaazaa ni kidogo, akamwamuru malaika Mikaeli na baadhi ya malaika wa vita pambana na huyu joka.
Muondoeni katika ufalme huu, kwa sababu haiwezekani miungu wawili wakatukuzwa eneo moja. Haiwezekani Mungu na malaika wakatukuzwa kwenye kiti kimoja cha enzi. Jesus, haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Haiwezekani shetani na Mungu wakaabudiwa ndani ya hekalu moja. Ni kitu ambacho hakipo katika desturi ya uungu. Haiwezekani kwenye nyumba yako akaabudiwa shetani na Mungu. Hakuna ibada ya mchanganyo. Ni lazima kwenye nyumba yako aabudiwe shetani au aabudiwe Mungu, maana haiwezekani wakawa wawili wanaabudiwa. Kidogo Jehova, kidogo Lucifer, kidogo Jehova. Hapana, hapana. Mwambie mwenzako hii haipo kwenye desturi ya Biblia. Haipo kabisa, haipo. Lazima aabudiwe mmoja katika nyumba yako, lazima aabudiwe mmoja kwenye maisha yako, hata moyo wako lazima awe mmoja. Kama ni shetani, akae shetani kwenye moyo wako, lakini kama ni Mungu pia akae, maana hawawezi kukaa kwenye enzi moja wakiwa wawili. Kuna mtu hajanielewa kufika hapo, kuna mtu hajanielewa. Anasema, mtumishi unasemaje? Ndivyo nilivyosema. Na wala simuogopi mtu. Nina shida ya kutomwogopa mtu yeyote. Kwa hivyo nitawaambia kila kitu kipasacho njia ya uzima. Sikiliza. Sikiliza. Vita vikavuma mbinguni. Anasema Michael and his angels went forth to battle with the dragon. Mikaeli na malaika wake, wale malaika wa vita, wakaanza kupigana vita kinyume na ile inaitwa dragon. Kwa maana wakati alisikiliza, wakati alipoanza uasi na kuzungumza kinyume na Mungu na kutaka aabudiwe, ghafla alibadilishwa jina akaitwa dragon. Haya, haya, haya. Hawajanielewa, hawajanielewa, hawajanielewa. Yangu imeandika dragon. Kwa hivyo hakuitwa Lucifer. Kipindi ambacho ameingiza chachu kwenye ufalme wa Mungu, naye aabudiwe kama Mungu, ghafla jina likabadilishwa akaitwa dragon. Ulikuwa hujui, imeandikwa hivyo. Yes. Unasikia vizuri? Ukileta fujo kwenye ufalme wa Mungu, katika ulimwengu wa roho jina hubadilishwa na sifa hubadilishwa. Hawajasikia. Hawajasikia. Ukileta vurugu na fujo na vitu visivyo kwenye ufalme wa Jehova, kwenye ulimwengu wa roho kitambulisho chako hubadilishwa. Yes. Na roho itendayo kazi hubadilishwa pia. Alafu unaanza kuitwa jina lingine. Japo hapo utasema mimi ni mtakatifu, lakini ulimwengu wa roho ulishabadilishwa kwa sababu kuna kitu umeingiza kwenye ufalme ambacho sicho. Akaitwa dragon. Wanasema anasema and the dragon and his angels fought. Manake wakati Mikaeli na malaika zake walipoanza hivyo vita, maana wameamriwa na Bwana mkubwa, Bwana Mungu mwenyewe, naye shetani na malaika wale aliokuwa amewashawishi nao wakaanza tena vita kumwelekea Mikaeli na malaika zake. Maana kukawa na vita kati ya pande za malaika wale wale wa Mungu, lakini walioasi na walio sahihi. Hey, Jesus. Jesus. Kama vile unaweza kuwa katika kanisa la Mungu ukakuta kuna watu wanao support injili na kuna wanaoipinga injili, lakini wako kanisa moja. Mbona hamjanielewa? Oh my God. Pastor, hawajanielewa bado. Yaani unakuta wapo kwenye kundi moja la Jehova, lakini kuna wale wanaunga mkono injili, lakini hapo hapo kuna wale wanasema tunaipinga injili, na wapo kwenye zizi moja. Ndicho kilichotokea mbinguni. Lucifer akawashawishi malaika baadhi, akawaambia, nataka niabudiwe kama Jehova, nataka niabudiwe kama Mungu alivyo, nami nitakaa patakatifu kama alivyo Mungu. Palipoinuka, alafu akawashawishi na wakakubali. Hiyo ni nguvu ya ulimi. Hamjanielewa. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya ulimi. Unaweza ukashawishi watu kuwa kinyume na Mungu. Kwa hivyo akashawishi, akashawishi na wakamkubali. Unajua kinywa kina mambo ya ajabu sana, ulimi una mambo ya ajabu sana. Akashawishi na wakakubali. Hawakusema hapana, Mungu ni mmoja. Wakasema kama ulivyosema tutakutii. Wakamsikiliza wakaenda. Ni vizuri kuwa makini nani anakuambia nini na unatii kitu cha aina gani. Ni vizuri kuwa makini kwa sababu unaweza ukaelekezwa isivyo na ukadumbukia katika uharibifu.
Wakati huo Lucifer anafanya hivyo, Mungu akanyamaza, akasema acha tuone itakuwaje. Kwa sababu si kwamba Mungu alikuwa haoni, unajua. Yeye hujua kila kitu kabla ya mwanzo. Hivyo alikuwa anajua kabisa Lucifer anapanga njama hapa. Akajua kwamba hapa kweli kuna shida, na akaingiza kila kitu, akawashawishi wakawa upande wake. Kwa hivyo Mungu akasema vita na vijua. Jesus, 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 Jesus. Anaitwa Jehova El Gibor Miluhama. Jina lake manake Mungu mkuu katika vita. Jehova El Gibor Miluhama. Katika tafasiri yake ni Mungu mkuu katika vita. Kwa hivyo katika historia yake hajawahi kushindwa vita, ndio maana yake. Tangu mwanzo, wakati uliopo hata milele, anaitwa Jehova El Gibor Miluhama, kwamba yeye ni Mungu mkuu katika vita. Akasema Mikaeli, hii kazi ni ndogo, siwezi kupigana mimi. Haya, haya, haya. Siwezi kuingia vitani, mimi ni Mungu. Kuna wakati lazima uonyeshe tabia za kifalme. Lazima uonyeshe tabia za kifalme, falme, kifalme, kifalme, yani tabia za kifalme. Akasema Mikaeli, kesi ndogo ya chekechea hii, mimi Mungu nipigane na malaika? Haiwezekani. Nenda vitani, chukua hao makamanda wawili watatu, nendeni mkafanye kazi hii. Hawajasema amen, maana hawaelewi hata kidogo. Hawaelewi hao. Haleluya. Sasa wakazama vitani. Mungu amekaa, amechora nne au mnaweza kusema yeyote ile. Amekaa anasema, hii kazi ya chekechea mimi siwezi kwenda kuifanya. Hawajanielewa mpaka hapo. Kazi ya chekechea hii siwezi kwenda kuifanya mimi. Mimi ni Mungu. Wacha malaika huyu amzabe makofi Lucifer huku na huku, abonyeze hapa, gonge vizuri, asukume huko nje. Tuma hapa. Peleka huko hii takataka. Akamzaba, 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 piga kichwa cha mwisho, akakunja, akapiga magoti, akavunja mgongo. Haya, shuka chini. Huyo Lucifer na malaika wale wakatupa duniani. Wanasema Biblia yangu si kama ya kwako inasema hivyo. Yangu inasema mstari wa 9. Mstari wa 8, but they were defeated. Nao wakashindwa, maana yake wale malaika wa giza, they were defeated and there was no room found for them in heaven any longer. Maana yake hata chumba cha shetani kiliondolewa mbinguni. Samahani, ukisikia room ni chumba, kama hujasoma Kiingereza. Room. Wangapi mmeenda shule kama mimi? Room, sema room. Unajua kuna watu wana shida na shule, sio? Ukipeleka shuleni wanasikia mizimu mizimu. Room. Sasa wanasema akatandikwa. Waliomfuata wakapigwa. Sasa wale wengine, wale malaika wadogo, kwa sababu Lucifer alikuwa na kitengo chake. Yeye akapigwa, akapigwa, akadungwa, akawekwa. Aliposhuka wale wengine, lile kofi la Mikaeli, upepo wake ndio uliwatoa, ule upepo wa kofi. Mbona hamjanielewa vizuri? Hamjanielewa vizuri ule upepo. Unajua hawa hawajawahi kuita malaika wapiganie, ndio maana hawaelewi. Upepo wa nini? Wa malaika tu. Vuu, ile upepo wenyewe. Ukawakusanya wale malaika, vuu, wakamfuata. Wakashuka, kila mtu anaanguka kichwa, mguu, wakaenda. Walipoteremka chini, Mungu asema wewe, wewe, wewe. Sasa ameshatupa kule chini. Na sehemu yake pale mbinguni ikafutwa, ikafutwa kabisa. Maana yake hakuna rehema, hakuna msamaha, na hapa hapaingiliki.
Yes.
Hawaelewi hawa, hawaelewi. Hawaelewi hawa. Pakafutwa pasiwepo tena mbinguni. Kiti chake kikang'olewa. Haya, tupeni na kiti. Haya, wakatupa na viti vinawafuata mgongoni. Maana yake chumba na viti vyote. Na kama kulikuwa na gesi ya kupika huwa anajua kila kitu, wakatupiwa huko pumbavu. Mwende. Mnataka kuleta fujo katika ufalme wa Baba ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakatupwa wakaenda. Sasa baada ya kutupwa, Anasema mstari wa 9, and the huge dragon was cast down, akatupa huku chini tuliko, and out that age old serpent. Yangu inasema yule nyoka wa zamani, anasema akaanza kuitwa serpent. Maana yake baada ya kuasi dragon ikafuata shetani, sawa sawa, akabadilishiwa jina moja kwa moja. Anasema who is called the devil, devil and Satan. Anasema he who is the seducer, yeye ambaye ni adanganyaye, deceiver, anayewadanganya wanadamu, of all humanity and the world over, anayedanganya ulimwengu na walimwengu walioko wote. Anasema he was forced out and down to the earth, akalazimishwa. Kwa lugha rahisi, hata wakati wa vita alijaribu kushindana. Samahani, shetani hatoki hivi hivi, huwa anashindana kidogo. Sawa? Mnanielewa kweli? Mnanielewa? Kwa hivyo ukianza vita kinyume na shetani, uwe mpambanaji. Kama wewe sio mpambanaji, naomba ule na kunywa, usipambane na shetani. Hawajanisikia? Hawajanisikia? Kama wewe sio mpambanaji, naomba uache vita na shetani. Hata huko kanisani usikeshe unapigana na shetani wakati wewe sio mpambanaji. Atakunyonga, atakunyonga. Sawa, wanasema mtumishi, sasa unatuhatarisha. Na kuhatarisha mapema. Maana mwenzio nilishawahi kukutana na joka mkubwa kutoka hapo chini, hiyo speaker unaiona hiyo beshi hiyo, unaongeza mbili double kwenye ulimwengu wa roho. Anakuja anafanya, nataka nikubane. Sasa kama wewe si mpambanaji, anakumeza, unakaa kwenye tumbo lake. Haujanielewa? Najua unasema sasa mtumishi, hivi una maana gani? Yeye hupambana anapoambiwa ondoka. Akapambana, lakini unasema kwamba he was forced. Kwa lugha nyingine pia, hakupenda kuondoka mbinguni na hakutaka kuondoka, lakini kwa sababu ya vita vikali ilibidi alazimishwe kuondoka katika ufalme wa Mungu. Vita vyetu juu ya adui ni vya kumlazimisha aondoke. Hatuhitaji kumwambia tafadhali enda au ukitaka uende. Tunamwambia ni lazima uondoke. Unasikiza vizuri? Ni lazima, maana hapa hutakaa. Nasema force yangu inasema hivyo, mstari wa 9 anasema out and down to the earth, alazimishwa aondoke, alafu akatupwa hapa chini. Anasema and his angels were flung out along with him. Unaona, yeye akatupwa, alafu malaika wale nilikwambia kwa kofi la malaika mmoja, upepo ule ukauvumisha, wakashuka naye wakaja hapa chini. Na walipokuja huku chini, nisikize kilichotokea. Mstari wa 10 ukatangaza ushindi mbinguni. Hawajaelewa. Unasoma Biblia vizuri? Mstari wa 10 wanasema kwamba, mstari wa 10, then I heard a strong loud voice in heaven. Baada ya shetani kutupa hapa chini, kukasikiwa sauti kuu sana mbinguni inaongea loud. Ukisikia ni sauti kuu, maana yake ni kuu. Loud. Anasema kwamba say, now it has come the salvation. Na sasa umekuja wokovu, and the power, na nguvu, and the kingdom, na ufalme, the dominion, utawala, the reign, utawala tena anasema of our God, Mungu wetu, ufalme wa Mungu wetu, and the power, anasema na nguvu, ule utawala wote, sovereignty, utawala wa pekee, anasema and authority, na mamlaka, of his Christ the Messiah, wa Masihi Yesu, anasema Kristo, for the accuser of our brethren, to he who keeps bringing before our God charges against them day and night, has been cast out. Kiswahili anasema kwamba kwa sababu yule mshtaki wa ndugu zetu ambaye kila wakati huwa analeta mashtaka mbele za Mungu usiku na mchana, yeye tayari ameshatupwa nje. Mbingu zikashangilia sababu shetani ametoweka katika anga la mbingu. Ufikirie Mungu alishangilia. Hakuna kitu kibaya kama uasi kwenye ufalme. Kwa hivyo aliona ameondolewa kitu ambacho ni kibaya. Naomba nirudie, hawajaelewa. Hakuna kitu kibaya kama uasi kwenye ufalme. Unanielewa? Afadhali unafiki. Yaani uasi, afadhali unafiki. Lakini ile kwamba niko kinyume na wewe Pastor Godfrey, na mtu yuko humu ndani, hakuna kitu kibaya kama hicho.
Amen.
Hawajasema amen. Wanasema sasa mtumishi unaelekea wapi? Sinaelekea ninakoelekea huko. Mnasikia wazee? Mko wazee 20 mfano. Alafu ndani ya wazee kuna watu wako kinyume na ninyi. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Afadhali unafiki. Ndio maana mbingu zilishangilia. Ametoweka, ametoweshwa, hayupo. Zikasema wokovu na Mungu aliye juu mbinguni. Huyu Kristo Masihi, ufalme utawala wa milele una yeye. Kwa nini? Ni vibaya sana kuwa na uasi katika ufalme mmoja. Yes. Ndivyo ilivyokuwa. Mbingu ziliposhangilia, Mungu akaenda mbele zaidi. Ule mstari unaofuata wa 11. Nataka niufundishe hapo ndio kuambie semina inaanzia hapo sasa. Nilikuwa sijaanza kuhubiri. Nafanya zoezi. Semeni amen. Nimefanya nini? Mwambie mwenzako amefanya zoezi sasa, ameshamaliza zoezi. Ameshamaliza zoezi. Sasa nataka nianze kuhubiri. Wanasema mstari wa 11 inasema baada ya shetani kuwa ametupa hapa chini. Naomba uniangalie wakati mwingine kabla hujaendelea kusoma. Ametupa hapa chini, mbingu zimeshangilia, kuna ushindi. Kwa hivyo hakuna uasi tena mbinguni. Maanake malaika wote wamevaa sare moja, kitani nyeupe ing'arayo. Wote wana utukufu na wanasema Jehova ndiye Mungu. Kwa hivyo mbingu zikashangilia ushindi wake wote. Lakini sasa Kiswahili kikaanza mbinguni. Na walio kule chini watashinda vipi? Haya. Hesabu za Mungu ni za ajabu sana. Mbingu zimeshangilia, sawa, kuna ushindi. Lakini akajiuliza, na hawa watu wenye mwili, nyama na damu, hawa wanadamu wa Njombe, hawa watu wa Tanzania, Uganda, Tanzania, watashindaje? Kwa sababu tayari huku tumemshinda na tumemruhusu aende kule chini. Akasema haiwezekani, lazima apige hesabu za hapa duniani. Yes, yes, yes. Jesus. Kwa hivyo akifukuzwa sebuleni, akahamia chumbani, anakutilizwa huko huko. Akitoka chumbani akahamia kwenye dirisha, dirisha linavamiwa hapa. Kwa sababu haiwezekani ukatangaza ushindi upande mmoja na upande wa pili hakuna ushindi. Haujanielewa kufika hapo. Yaani haiwezekani Mungu akatangaza mbinguni kuna ushindi wakati huko kuna malaika tu na viumbe vya mbingu. Duniani kuna watu wenye mwili. Watamshindaje huyu joka? Watamwezaje? Akatengeneza mbinu ya ushindi wao. Jesus, Jesus, Jesus. Nataka niueleze ushindi wa kanisa hapo. Ilikuwaje? Baada ya kutangaza ushindi, akageuka akatangaza ushindi duniani. Akaanza kuandika mstari wa 11. And they overcame, wao wakamshinda. Conquered, wakamweza na kumtawala. Maana yake wakamweza na kumtawala. Conquer, unaposikia conquer, unamweza mtu, unamteka, alafu unamtawala. Conquer.
Amen.
Hallelujah. Unanielewa kweli? Kiswahili changu kinasema hivyo. And they conquered, unamshinda, unafunga kamba, unamtiisha, anakuwa chini yako. Alafu unamtawala. Akasema and they conquered, wakamshinda. Na wanamshinda nani? Naomba unisikilize vizuri sana. Hakusema wakawashinda. Aya, soma Biblia yako, naomba usome Kiswahili. Imesemaje? Amesema wakawashinda. Kwa hivyo nisikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri kwa Kiswahili kilicho bora zaidi. Ni hivi. Hakusema nao wakawashinda malaika. Alisema nao wakamshinda. Kwa maana akawaondoa malaika walioasi pamoja na shetani, akasema joka mwenyewe peke yake, wanadamu wakamshinda. Jesus Christ. Hawajanielewa. Wakamshinda huyo joka. Kwa maana sio malaika walioasi wala kampuni ya malaika wala mapepo wadogo wa Njombe. Hapana, yule mkuu wao, yule mkuu wao joka aliyeasi, yeye ambaye makao yake ni kuzimu, yeye ambaye anatawala dunia hii. Paulo akasema ni Mungu wa dunia hii, anasema nao wakamshinda. Kwa hivyo ushindi ambao Mungu aliutangaza hakuutangaza juu ya malaika walioasi. Ya.
Najua wameshangaa, mtumishi unasemaje? Ikiwa kuna mapepo wadogo wanatusumbua, sijui sasa maana yake. Ila ushindi wao ulikuwa juu ya mmoja tu aliyeanzisha uasi.